Je, wewe umesita wapi?
Where have you hesitated?
Umesita wapi?
Where have you hesitated?
Umesita wapi?
Where have you hesitated?
Je, katika kuungama dhambi umesita?
Is it in repentance? Have you hesitated somewhere?
Je, umesita?
Have you hesitated?
Uliona ishara kwa Mungu wetu huyu wa mwanzilishi, na leo kuna jambo limezuka maishani mwako.
You saw the sign in our God of the founder here. And today, there's something springing in your life.
Mtu wa imani hana haraka, anaangalia, je, nimesita wapi?
One of faith doesn't make haste. He looks around. Where have I hesitated here?
Nimerudia dhambi wapi?
Where have I gone back to sin?
Au ni jaribu?
Or it's a temptation.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana kuna mtu kuokoka hata kuona muujiza tena arudie dhambi.
Because there's one being saved and even seeing miracles. Again, go back to sin.
Kuna mtu kuokolewa na Bwana Yesu hata kufikia baraka ndizo hizi.
There's one being saved by Jesus and even attaining the blessings around him.
Kuna mtu kufurahia kutumikia Mungu hata haangalii upungufu, hata afikie baraka ndizo hizi.
There's one being happy serving God. He doesn't look at any deficiency till he attains the blessings.
Tena kuna mtu kusita kurudia tena ugumu wake wa kwanza.
Again, there's one hesitating and going back to his first stiffness and meanness.
Kwa hivyo ujapoona leo huoni kule kufanikiwa kwa kwanza,
So when you see today, you no longer see the first prosperity.
usisite, usikate tamaa.
Don't hesitate and despair.
Angalia nimesita wapi.
Look, where have I hesitated?
Je, ile furaha ya kwanza na ile amani ya kwanza niliyokuwa nayo katika kutumikia Mungu wa mwanzilishi, je, bado niko nayo au nina mahali nafika naanza kuhesabu gharama?
The first joy and the first peace that I had in serving God or the founder, do I still possess it? Or there's an area I get, I start counting the cost.
Mwezi ule nilitoa zaka, na mwezi ule nikabariki, na mwezi ule nikatoa kisima, na mbona kazi yangu haisimami vizuri?
Last month I gave tithe, and the other month I blessed it, and the other month I gave for the borehole. Today my works are not forced or established.
Na pale kwanza huku ukiangalia kazi haiendi vizuri, inaenda vizuri, kuna upungufu, kuna hasara imeingia.
And at first, you are not looking at the cost. Whether it's going good, there's any shortage anywhere, any loss at you.
Wewe unajua neno Mungu alisema leteni zaka kamili ghalani, unalijua hilo tu, huku anakusita.
You knew the word. God said, bring full tithe in the storehouse. I only know that. You never hesitated.
Mara unaona Mungu ameleta kivuli cha mema.
At times, you saw God bring the shade of good things unto you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mtu wa Mungu akiona ndani ya maisha yake kumezuka jambo na haliokoki, haokolewi nalo, hafanyi haraka, anaangalia nimesita wapi, ni wapi nimeacha la Mungu.
That's why the man of God, when he sees in his life something is springing up and it's not going away, he's not set from that matter. He doesn't make haste. He looks around, where have I hesitated? Where have I forsaken the word of God?
Maana kuna mtu kuokoka hata aone baraka, hata aone wokovu, tena arudie dhambi.
Because there's one being saved and see blessings and see salvation, again go back to sin.